Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Emma Selemani ndiye niliyesimama hapa hii leo siku ya Valentine, na mimi sasa nianze kwa kusema heri ya siku ya Valentine ama ya wapendanao, ya wapendanao kwako mtazamaji.
Ya wapendanao.
Haya, kwa kuanza siku ya leo basi naanzia hapo hapo kwenye Valentine. Mengi yamezuka kwenye mitandao. Siku ya jana tunaona Valentine ilianza vizuri kwa wanasimba wakiwa wanawakilishwa na nguo zao za rangi nyekundu. Kwa hiyo pongezi kwao, lakini sasa siendi nao. Kwa hiyo Zaituni, naomba utulie na wala sijaomba kunipigia makofi, kwa hiyo naomba tu
Tunawasaidia tu kufikisha pongezi. Si umetoa pongezi Neema?
Hamjaambiwa mpige makofi lakini.
Mbona katika wote Abel hapigi makofi?
Ana jambo lake.
Japokuwa tai inawakilisha.
Bado nasikiliza taarifa.
Haya. Sawa. Nyingine ni kuhusiana na Valentine ambayo ndio iliyogonga vichwa vya habari katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Siku ya jana tumeona watu wakionyesha upendo ama mapenzi kwa wapendwa wao kupitia kurasa zao za Instagram na wengine wakiwa wamesaidiwa kupandisha picha hizo. Tuangalie kwanza hii kubwa ambayo iligonga vichwa vya watu siku ya jana, lakini pia iliwashughulisha watu kwenye vidole, kwenye comment na kila kitu. Haya, mambo yalikuwa hivi siku ya jana.
Hey.
Mm.
Hili ni bango.
Funga
Kama unatumia njia hii ni ya zamani, tuachane nayo, turudi kwenye ile mara ya kwanza. Hii hapa imeandikwa sasa hapa siisomi vizuri.
Mm.
Macho pamoja na kuvaa miwani.
Mm. Ah.
Haya. Sawa, hapa acha dunia ijue na kupenda. Hayo mengi yameandikwa na hilo kubwa kabisa, Happy Valentine's Day my love, mengi hayo. Hii ni picha ambayo Zamaradi tunamfahamu, wengi tunamfahamu.
Mm.
Ameipandisha, huyo ni mume wake akiwa amempandisha katika ili bango amemweka namna hii. Sasa sijajua wewe mtazamaji, katika siku kama hii ya leo umewahi kupokea zawadi gani ambayo unaikumbuka, ambayo ni kubwa, yani zawadi kubwa ambayo umewahi kuipokea katika Valentine siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita, yawezekana mwaka jana, mwaka juzi. Hebu niambie kupitia ukurasa wa Instagram ama Twitter ama Facebook, halafu baadaye nitakuja kuzipitia nione wenzangu mmewahi kupokea zawadi gani katika siku hii.
Mm.
Zaituni, unasemaje?
Naomba kusema kwamba Zamaradi ametuwakilisha wanawake wote. Kwa hiyo hiyo ni
Okay.
Ah.
zawadi ya wanawake.
Ala.
Sawa sawa.
Tusidaiwe tena zawadi nyingine.
Kwa hiyo hapo hiyo
Maana zawadi zetu sisi huwa mnazijua.
kwa hiyo zawadi yake ndio kamweka kwenye
Soksi.
Soksi, vesti,
bango.
Wewe umewahi kupokea zawadi gani siku kama hii?
Eh?
Umewahi kupokea zawadi gani siku kama hii, siku ya Valentine?
Sisi tuendelee na kipindi.
Tuendelee na kipindi bwana, maana sijaelewa. Hilo bango yani kaekwa kwenye bango au ni picha imebandikwa au vipi?
Ila
Sijaelewa.
Ni bango hili ambalo litakuwepo hapa, hii picha itakuwepo hapa kwa mwezi mzima.
billboard hiyo.
mm.
Aya.
Haipo edited. Unaweza ukapita tu hapa, utakutana nalo hapo katikati.
Ah.
Oh.
Na hii ni njia ambayo mume wake anaitumia sana akiwa anaenda kazini.
Ila Neema kwenye kumsifu,
Kwa hiyo
kwa kumsifu Zamaradi tu.
Aha, okay.
Ah, kwa kweli ametisha.
ametisha.
Amefanya
Yaani vijana wanasema ametisha.
Ndio maana nasema
Mnara wake ujengwa wapi?
kikubwa sana.
Hongera zake.
ametuwakilisha.
Sawa.
Katuwakilisha na pia.
Mm.
Nani amewakilishwa?
Katuwakilisha sisi.
Aha.
Kwa niaba ya wanawake.
Sawa, nafunga huo mjadala huku
Mm.
Sawa.
naendelea. Sasa haya ni mabango, lakini wengine pia wakaamua kutoa madukuduku yao kupitia pia mitandao ya kijamii. Hebu tuangalie watu hao walioandika. Kufuatia bango hili watu wakaanza kuzungumza, na huyo anasema ila tutafute hela, kumbe mabango sio ya biashara tu. Kwa hiyo unaweza ukatafuta namna, si ya biashara tu, lakini unakuwa unachangia
Mm.
Ila
serikali, pato la serikali.
Mm.
ametumia akili.
Mm.
Kushi Kumar anasema Zama umefanya niachwe kabisa. Tayari ameshapigwa kibuti.
Mm.
Halima Beauty Hina anasema mjiongeze tu siku kama kesho, tangu mnakutana baraka ya maua tu mikadi, mnataka tufungue mabranch ya deco, yale maduka yanauza mambo ya urembo.
Kwa hiyo anataka kusema wewe na maua uliotupa.
Toeni vitu vikubwa vikubwa muwekwe kwenye mabango mwaka ujao. Hapa sasa huyu anazungumza na wanaume.
Mm.
Sawa, basi hayo ni machache. Sasa tuangalie wengine waliotuma ama kukumbusha mambo ya Valentine kupitia vitu vingine. Hii ni screenshot ambayo inaonyesha mawasiliano ya mtu akiwa anamtumia mfanyabiashara.
Mm.
Na hapa anasema hiyo oda naomba we cancel, naomba uisitishe, samahani, oda ya t-shirt za kapo sizihitaji tena, mtu mwenyewe tumeachana leo. Samahani kwa usumbufu. Kwa hiyo tayari alishapigwa zake kibuti.
Ah? Mm.
Unasema wiki hii ndo utajua kama wewe ni kipenzi kikuu Kipenzi kishirikishi, kipenzi kisisitizi, kipenzi kishtushi, kipenzi kiburudishi ama kipenzi king'ang'anizi.
Kishtukizi.
Kuna hadi kipenzi kikurupuo.
Wengi watakuwa ni vipenzi ving'ang'anizi.
Alafu Neema, huyo mwenyewe angekuwepo pale, huyo Valentino mwenyewe, Mtakatifu Valentino angekuwepo, angeshangaa sana yanayofanyika kinyume kabisa.
Basi nimalizie na hii ya mwisho. Msimamo ni ule ule, kama hajachanja zawadi ya Valentine, hakuna zawadi ya Valentine.
Hujachanja. Kwa kweli. Naunga mkono.
Huyu lakini amejiongeza, ila kuna kitu huyu.
Kwa hiyo
Huyu atafute hela huyu.
sawa, hayo ni machache ambayo yamejitokeza katika mitandao ya kijamii, lakini baadaye nitapitia message ama message ambazo utaniambia kuwa wewe siku kama hii ya leo umewahi kupokea zawadi gani kubwa, na sisi tujue, si mbaya tukijua. Haya, nafunga mambo ya Valentine kwa sasa, naendelea katika habari ifuatayo.